Watu wanne mjini Mombasa wameshtakiwa kwa tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya na makosa ya utakatishaji fedha. Shtaka lilifunguliwa siku ya Ijumaa iliyopita likiwashtaki wanaume wawili na wanawake wawili kwa kushiriki katika ulanguzi wa dawa za kulevya kinyume na kifungu cha 4A cha sheria ya dawa za kulevya na dawa za kisaikolojia thibitisho la 4 ya mwaka 1994 na utakatishaji fedha kinyume na kifungu cha 3A1 kilivyosomwa na kifungu cha 16(1)A mapato ya makosa ya jinai na uhalifu dhidi ya utakatishaji fedha makosa katika mahakama ya Shanzu, kaunti ya Mombasa.
Swale Yusuf Ahmed, Asma Abdalla Mohamed, Susan
Swale Yusuf Ahmed, Suleiman Salim Kaingu, Susan Mukonya Mutuku na Asma Abdalla Mohamed walifikishwa katika mahakama ya Shanzu siku ya Ijumaa tarehe 12 mbele ya hakimu mwafidhi Yusuf Shikanda. Walikamatwa mwezi wa Novemba tarehe 9 mwaka huu wakiwa eneo la Kazengo, kaunti ya Kilifi na upelelezi wa uhalifu wa kimataifa almaarufu kama DCI.
Shtaka ni la ulanguzi wa madawa za kulevya kinyume cha sheria. Maelezo ikiwa tarehe 9 mwezi wa Novemba mwaka huu, maeneo ya Kazengo ambayo iko Kilifi South Sub County ndani ya Kilifi County, ikiwa pamoja na wengine ambao hawako mbele ya mahakama, mlipatikana ikiwa mmehifadhi madawa za kulevya aina ya heroin.
Swale Yusuf Ahmed na Suleiman Salim walikamatwa wakiwa na gramu 214.9 za dutu ya udhurungi inayosadikiwa kuwa na heroini inayokadiriwa kuwa zaidi ya shilingi 644,700,000 katika soko lililopigwa marufuku. Mkonyo Susan Mutuku, ambaye pia anaaminika kutumika katika duka lake la kuuza simu katika biashara hii na mshukiwa mkuu kutakatisha mapato yake ya ulanguzi wa dawa za kulevya, huku Asma Abdalla Mohamed akikabiliwa na kosa la kusafirisha dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi milioni 47 Bamburi huko Kisauni mnamo Februari 12 mwaka 2017. Swale Yusuf Ahmed ni mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya katika eneo la Pwani ambaye ana kesi nyingine mbili zinazohusiana zinazosikilizwa katika mahakama ya Mombasa na Shanzu, ambapo anatuhumiwa kwa ulanguzi wa kilo 105 za dawa za kulevya aina ya heroini zinazokadiriwa kufika milioni 200 ambazo analaghai pamoja na watendaji wengine wanaomfanyia kazi. Kulingana na wapelelezi, Swale amekuwa akiendelea na biashara hiyo haramu akiwa nje ya dhamana. Wakiwa wote wanne walikana mashtaka na kesi yao itatolewa uamuzi wa dhamana mnamo Novemba tarehe 16 mwaka 2021. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.